Hapa tuliposimama miaka 8 iliyopita palikuwa pori, palikuwa msitu mkubwa. Mimi nilikuja hapa, palikuwa na miti aina ya miombo. Ni katika awamu yake akiwa makamu wa rais tulipata milioni 500 za kujenga kituo hiki cha afya, lakini ni katika awamu yake hii ya sita akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumemaliza kazi zote za kituo hiki cha afya, na leo tumekuja kupokea zawadi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametupa wananchi wa Mtyangimbole na wa ukanda huu ya gari ya wagonjwa yenye thamani kubwa sana ya fedha. Kwa hiyo kwa niaba yenu na kwa niaba ya wananchi wote wa maeneo haya ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa vituo vyetu vyote vya afya vina magari, kwa maana ya kituo cha afya cha Madaba, kwa maana ya Lituta, kile cha Matetereka na hiki. Na leo tunapokea pia hiyo gari ambayo itakwenda Matetereka. Kwa hiyo tunapokea gari mbili na kuzikabidhi. Jukumu letu kwanza ni kumwombea Mheshimiwa Rais. Sio wakati wote katika historia ya taifa tukapata viongozi wazalendo, viongozi wanaoumia na wananchi wao. Awamu hii tumempata Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anatusikiliza sisi ambao tumetumwa na wananchi. Tunapokwenda kumwomba yale ambayo tumetumwa na wananchi, anatusikiliza. Kazi kubwa imefanyika Madaba, na hii mimi peke yangu nisingeweza, waheshimiwa madiwani nyie msingeweza. Tumeweza kwa sababu mama anatusikiliza tunapompelekea changamoto za wananchi. Kwa hiyo mbele ya nyie viongozi wenzangu na mbele ya wananchi wote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Moyo wetu wa shukurani tuuonyeshe kwa kutunza vitu hivi tunavyopata. Leo mganga mkuu tunakukabidhi gari hii hapa. Hii gari wamenyimwa watu wengi sana, ili sisi wana Mtyangimbole tupate. Ili wewe upate lazima mtu fulani akose. Kwa hiyo wapo waliokosa ili sisi tupate. Tumeikabidhi hii gari mikononi mwako, itunze ili itutunze wana Mtyangimbole. Mheshimiwa Diwani, leo utapokea pia kwa niaba ya kituo cha Matetereka. Fikisha salamu, waambie watunze. Kutunza hiki chombo ni kumheshimu Mama Samia ambaye ametupa, lakini pia kuwatetea haki wale wa Tanzania ambao mama amewawazia wapate hiyo huduma. Kwa hiyo na wale ambao wewe uliwawazia na mimi nimewawazia, tukivitunza hivi vyombo tutakuwa tumemheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi nihitimishe kwa kukushukuru sana wewe na uongozi wako chini ya mwenyekiti wetu Theophane Mlelwa. Mmekuwa mfano bora wa kuchapa kazi kwa ajili ya Watanzania. Halmashauri yetu imezidi kuwa stable zaidi. Halmashauri yetu imezidi kuaminika zaidi. Hati safi zinatuheshimisha. Tunajisikia fahari tunapotembea na tunapokutana na wenzetu. Wewe ni mwamba, umepambana sana.
Kupata gari hii kutasaidia kupromote zaidi kituo hiki cha afya, kwa sababu mwanzoni nilipokuwa nikipata taarifa kupitia kwa mganga hapa, ananiambia hadi wagonjwa wengine wanatoka Mlilayoyo, mna save mpaka kata mpaka nani halmashauri ya Namtumbo, kuna wengine wanatoka hadi manispaa Songea mjini. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko kidogo, tulikuwa tuna changamoto kidogo ya huduma, lakini baada ya kupata MOI mpya na kubadilisha structure ya nani, yaani muundo wa nani hospitali kwa kituo cha afya, huduma za hospitali za kituo cha afya zimeendelea kuimarika na nadhani mheshimiwa, unaweza ukapita ukawauliza hata wagonjwa watakupa feedback. Unajua, unapowauliza wagonjwa wanaendelea kukupa feedback ya huduma.
Na nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mbunge, kukupa tu taarifa kwamba kituo hiki kinategemeana na kile hospitali yetu ya wilaya. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, hospitali ya wilaya imeshaanza kutoa huduma, ambapo na yenyewe itakuwa na gari, lakini kuna vifaa tiba ambavyo tumevipokea kupitia MSD, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tumepata vifaa tiba vingine ambavyo tuliomba kwa wadau NMB. Juzi kuna vitanda ambavyo vimefika, lakini hawajavikabidhi, lakini wanapanga tarehe rasmi ya kuja kukabidhi. Kwa hiyo hii ni juhudi ambayo wanaendelea kuunga mkono juhudi zako, juhudi za Mheshimiwa Rais, wewe ukiwa mbunge wetu wa jimbo la Madaba pamoja na Mheshimiwa madiwani. Kwa hiyo tukizungumza na kituo cha afya Matetereka na chenyewe mpaka sasa hivi kishaanza kutoa huduma na wapo watumishi kule, na kuna baadhi ya vifaa tiba ambavyo vimeshafika katika kile kituo chetu na kimeshaanza kutoa huduma kwa ajili ya upasuaji, lakini huduma za wagonjwa wa nje wanaendelea kupata huduma. Nadhani kwenye bajeti ya mwaka huu, mwaka 2024/25 watapata bajeti kamili na wao wataendelea kujitegemea kama kilivyo kituo hiki. Kwa hiyo ninavyozungumza, vituo hivi vyote vitategemea ile hospitali yetu ya wilaya ambayo kwa majengo yote, tukimaanisha jengo la mama na mtoto kwa maana ya jengo la nani la kina mama kwa ajili ya kujifungua, lakini tunalo jengo la nani la mionzi. Sasa hivi wananchi hawatakuwa wanapata shida tena kutoka hospitali ya wilaya ya Madaba kwenda mkoani kwa ajili ya kupata huduma. Tayari kuna mashine ya x-ray ambayo Mheshimiwa Rais ameshatuletea, labda tu tuombe kwa nafasi yako uendelee kutukumbushia tu tuweze kupata mtaalamu wa x-ray, kwa sababu tukishapata yule mtaalamu ina maana tutakuwa tena na haya magari tuliyoyapata hayatakuwa tena na kazi ya movement. Wananchi wengi ambao wanapata rufaa kwenda mkoani ni wale ambao wanahitaji ile huduma ya x-ray.
Kwa kweli nashukuru sana kwa kupitia kutuletea hii gari ya ambulance katika kata yetu ya Mtyangimbole. Hii gari itasababisha maafa mengi sana, hasa kwa wale wajawazito, watoto wadogo ambao huwa wanaishiwa damu watoto. Katika kuwatoa hapa ilikuwa kuwapeleka Songea mjini au Madaba, ilikuwa inatumika sana pikipiki au magari ambayo ya kuungaunga. Kwa hiyo huwa mpaka kufika Peramiho au Madaba, mtoto au mjamzito huwa upelekea kifo njiani. Sasa basi tunawashukuru sana viongozi wa serikali na mbunge wetu ambaye aliyosisitiza sana kutuletea ambulance hapa kata yetu ya Mtyangimbole. Tunashukuru, naona kwa hapo atakuwa amepunguza maafa mengi sana ya wajawazito, watoto na wananchi wote ambao wanaizunguka eneo hili la kata ya Mtyangimbole. Kwa hiyo nasema basi mbunge apewe sifa zote kwa kutuletea hii gari ya ambulance. Nafikiri itatusaidia sana kwa sisi wananchi wote ambao ni wanyonge.
Changamoto iliyopo katika kituo cha afya Mtyangimbole, kikubwa zaidi wagonjwa walikuwa wanapata shida sana kwa wakati huo kabla ya hii ambulance kufika hapa, kwamba ilikuwa inatupelekea wakati inapokuwa na hali mbaya zaidi za wagonjwa, watu kutoka kwa hali ya kujitegemea kutafuta usafiri kwa namna mbalimbali, aidha tunapata tu karatasi za rufaa kwamba tuende mkoani tukatibiwe, na hii ilikuwa inasumbua sana kutokana na hali ya ugumu wa kimaisha, hasa sisi wakulima wenye kimo cha chini tunapata shida sana. Na pia sasa hatua hii ambayo sasa tumefikia lengo hili kwa leo hii, tunasema kwamba tumefikishwa mahali ambapo sasa lile wimbi lilikuwa natukuta litakuwa sasa limetoweka, na tutafika mahali sasa tutapata wakati uliokuwa mzuri zaidi, wakati wagonjwa wanapokuja kuwa na hali ngumu zaidi ambayo sasa kwa kituo kile itakuwa inashindikana, tutakuwa na usafiri mrahisi zaidi wa kuweza kufika kituo kingine ambacho sasa hospitali ya mkoa. Mimi maneno nilionayo kwa Mheshimiwa Rais na pia kwa mbunge wetu sana ni kuwashukuru kwa mema hayo ambayo wao wameyafanya na kutufikiria sisi kuifikia siku ya leo, kutukumbuka zaidi hasa katika swala zito zaidi la kuweza kupata usafiri huu.
Kwa majina naitwa Mektilis Paulo Mgimba, ni mkazi wa kijiji cha Mtyangimbole. Tunashukuru kwa kutuletea gari kwa sababu tulikuwa na changamoto. Kwa mfano, mtu mjamzito amezidiwa, Hawezi kutembea, tunakodi pikipiki na tunaenda mkoani.
Na huyu ndio mheshimiwa mbunge wa jimbo la Madaba.
Kwa hiyo sasa kama umetuletea gari, sisi tunashukuru sana, najua changamoto hazitakuwepo.
Sisi hatuna mbunge mwingine, ni Joseph Kizito Mhagama.
Tunashukuru sana kwa kweli.
Ukiwa na mbunge wako mfukoni na tukikubaini biashara imefika, yani tunakufukuza wanachama.
Kuna changamoto kubwa sana magari kwa kweli, yaani mtu anapata tatizo la homa usiku, mtoto au mtu mzima, kwa kwenda hakupo, lazima ukodi pikipiki na unaenda kama hospitali ya mkoa au Peramiho.
Hii habari ya kukuita kukuonya hii sasa hivi imeisha, ni kukufukuza wanachama tu.
Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wetu na tunamshukuru ndugu mbunge Joseph.
Mbunge anafanya mambo haya, watu hapa walikuwa bia ikinasia wanapoteza maisha. Leo kuna